Tangazo, tangazo, tangazo! Shamba la Snake Farm lenye hati miliki za kijiji kwa zaidi ya miaka 30 inauzwa. Ni eneo zuri kwa mahitaji yako. Shamba liko Ngongongare karibu na Momela National Park Arusha. Ni mita 500 kutoka geti la National Park. Shamba lina ukubwa wa hekari 4, kwa kila hekari moja ni shilingi milioni 60. Eneo liko mkabala na barabara ya lami. Linafaa kwa matumizi kama makazi, hoteli au shule. Kwa mawasiliano zaidi wapigie Kismat Advert Media kupitia nambari za simu 0752624732 au 0677245790. Nyote mnakaribishwa.
Haya, bila shaka ameweza pia kuzungumzia hilo vizuri, na labda lingine la kuongezea hapo, tumekuwa pia tukiona kwamba biashara hii pia wengi ambao wanakuwa wanaifanya anaweza akakwambia kwamba mimi nina leseni hivi na hivi na hivi, lakini unaweza ukakuta ofisi hana. Huyu ambaye hana ofisi anaweza akafanya kweli kazi kwa ufanisi,
Kama
lakini leseni yeye hanayo kabisa ambayo inamtambulisha anaweza akafanya kazi hii.
ukishakuwa na leseni ina maana una ofisi. Sasa huwezi kufanya leseni kama ni ofisi. Kama una leseni tu lakini hauna ofisi, utakuwa hauna ofisi, bado hujakamilika kikazi.
Ndio.
Kwa maana hiyo, ili mtu aweze kufanya kazi kwa imani na wewe, lazima atambue ofisini kwako, ili anapopata tatizo ajue anasaidika wapi. Kwa sababu sasa kama una leseni alafu hauna ofisi, inakuwa bado hujakamilika kikazi. Kwa maana hiyo, kwa mfano kama tunavyofanya kazi na Kismat, kampuni ya Kismat Network Brokers, mteja ana uwezo wa kuja hapa akawekeza hapa, anakijua kabisa kwamba nimewekeza kwenye ofisi fulani ama kampuni fulani. Anajua baadaye akipata tatizo, anajua pa kupatia haki yake. Na akiwa amepata usumbufu yoyote, anajua kwamba wale watu waliofanya nao biashara, kampuni ya Kismat iko sehemu fulani, kwa hiyo lazima apate haki zake kwa kupitia ofisi. Kwa maana unapokuwa na leseni lazima uwe tayari una ofisi ili uweze kuwa na leseni za halali kulingana na kazi zako.
Asante sana kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Labda nirejee hapa kwa Bwana Elfasi Obedi na yeye pia aweze kuzungumzia hili ambalo tunalijadili kwa siku hii ya leo, na nikuambie tu mtazamaji wa Kismaty TV usiondoke pembezoni mwa TV yako, endelea kutufuatilia. Labda sasa nirejee hapa kwa Bwana Elfas Obedi, labda katika kufanya shughuli hizi za udalali haijawahi kutokea, maana tunafahamu kwamba changamoto hazikosekani katika kazi yote ambayo unakuwa unaifanya. Labda pale ambapo inatokea changamoto kwamba mteja, wakati mwingine unakuta kuna mteja kweli mmekubaliana vizuri hivyo, lakini baadaye labda anakuja anakuwa analeta mizungushano ambayo inakuwa haifai. Ukitazama ulishachukua muda wako na kuna mtu ambaye ulishamwaminisha kwamba nitakuletea mteja, lakini yule mteja baadaye labda akaja akageuka. Ni kitu gani ambacho sasa unakitumia ili kuweza kusolve tatizo kama hilo?
Ndio. Napokutana na mteja amenipigia simu anahitaji nyumba ama anahitaji kiwanja, nikamwonyesha, lakini baadaye akazunguka mwenyewe kwenda kumtafuta mwenye ile mali, labda kama kiwanja, nyumba, ili azungumze naye pasipo mimi. Na nimeshatumia vocha, nimetumia usafiri kufanya kazi alionipa. Kwa sababu sina ofisi, sina leseni, alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote na kunilipa anachokitaka. Na mkiamua kwenda kushtakiana labda mbele za sheria, inakuwa ni ngumu kwa sababu kule utahitajika tu ueleze ofisi yako kama unayo, ueleze na leseni. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana, yaani utajulikana tu kwamba kazi unayofanya sio. Na sasa tukishakuwa kwa sababu sasa ofisi ipo na leseni ipo, mteja utakubaliana naye, atakuja ofisini, mtapanga, atachagua material kama nyumba, kiwanja, nini, gari anayetaka, kama gari kukodisha, nyumba full furnish, atachagua, akipenda atapelekwa na ofisi, watu watatoka kwenye ofisi kumpeleka moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ama kwenye gari.
Kitu chochote anachokihitaji, lakini lazima afike ofisi aone, na ana uwezo wa kuja kulipia hapa hapa ofisini, kama ni gari, nyumba, kila kitu atalipia hapa hapa, na mikataba tutamwandikia hapa hapa kisheria kabisa. Nafikiri hata pale naye akipata shida kati ya chochote ambayo amekipendelea pale kuchukua pale, anajua pa kwenda kulalamikia ni ofisi, sababu ofisi inafanya kazi ya kisheria, iko kisheria.
Labda kitu kingine hapo cha kuongezea, kuna madalali ambao wamekuwa wakifanya hizi kazi za udalali katika vitu mbalimbali ikiwemo labda uuzaji wa magari, hivyo wengine kama viwanja, nyumba, lakini kuna wengine ambao unakuta madalali wengine wamekuwa ni madalali ambao si waaminifu. Sasa labda unaweza ukazungumzia kipi katika hilo kwa wale madalali ambao unakuta si waaminifu, japo si wote, lakini kuna wale ambao si waaminifu. Je, unaona kwamba ni watu ambao pia wanaweza wakawa wanaiharibu hii karia yenu kuonekana kwamba ni karia ya yani kwamba madalali wote kwamba ni watu ambao ni wana ujanja ujanja ama ukanjanja ukanjanja?
Ndiyo, na sababu ya sisi kukubali kuwa na ofisi, watu wamekuwa wakiharibu hizi kazi za udalali, sababu watu wengine watakwenda kuuza hata viwanja vya watu ambao haviko kwenye soko au ilishauzwa, lakini akatokea tu dalali wakampata mgeni kutoka mikoani, wakamshikisha pale, wamechukua pesa, wameondoka. Matokeo yake baadaye ni madalali. Madalali ni wabaya, madalali ni matapeli, ni waizi. Kwa hiyo tumejaribu kuepukana na vitu kama hivyo. Tuwe na ofisi moja kwa moja, mteja akihitaji, tukipiga simu, ataagiziwa tu ofisini, atafika ofisini, atakuwa na uhakika na kitu anachokifanya.
Huenda kuna mtazamaji ambaye sasa hivi yupo anatufuatilia hapa mubashara kabisa kabisa katika studio zetu hizi za Kismaty TV, tukiwa tunaendelea pia kuhojiana na kuzidi kufahamu vingi katika masuala haya ya udalali, na labda nirejee kwa Bwana Dennis Molel hapa. Kama nilivyoweza kusema kwamba huenda kuna mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi na anajiuliza labda sasa mimi labda kama nahitaji labda kiwanja, labda nifanye nini sasa ili nisiweze kutapeliwa? Yaani kipi ambacho anaweza labda akakizingatia ili asiweze kutapeliwa anapokuwa anaenda labda kukutana na dalali akamwambia mimi nahitaji kitu hichi hichi hichi.
Ya, tunawashauri wateja wetu, kwa mfano kama kuna muhitaji wa kiwanja ama nyumba, gari, tunakushauri ufike ofisini kwetu Kismaty TV. Tunapatikana Arusha Sakina, mkabala na Songa Mbele, barabara ya Sakina Supermarket upande wa juu, utaona geti letu limeandikwa Kismaty Advert Media Company Limited. Inahusika na biashara mbalimbali, matangazo, habari. Unaweza kufika ofisini kwetu, tunakukaribisha uje upate utaratibu na namna ya kuepuka usumbufu wa madalali ambao hawatambuliki kiserikali, wanafanya kazi zao kienyeji. Hivyo unapaswa kuepuka nao. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo hapo juu. Karibu sana mpate huduma bila usumbufu wowote.
Labda kwa kumalizia malizia hapa nirejee kwa nimpe nafasi ya mwisho Bwana Elfas Obedi kwa kumalizia. Ni kipi ambacho sasa labda kifanyike nyie kama mabroka, huenda mna la kwenu ambalo ulikuwa unatamani lifike sehemu husika, labda kama ni changamoto ama kuna kitu ambacho hakiko sawa katika shughuli zenu hizi za udalali ambazo mnakuwa mnazifanya, kama kipo chochote unaweza ukamalizia.
Yaani nachowaambia tu watu waone hii kazi ya udalali kama kazi zingine, waone tu kazi ya udalali kama kazi zingine. Kubwa ni kwamba hao wengine ambao sasa wanaharibu majina ya udalali, hilo jina la udalali, tunaomba pia na serikali iangalie watakapopatikana wao ni wao tu, lakini wenye ofisi nao wako kisheria zaidi.
Mtazamaji wa Kismaty TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada.
Na kukumbushe tu nilikuwa niko na wageni wangu upande wa kulia tulikuwa tuko na Bwana Dennis Molel, lakini pia upande wa kushoto tulikuwa tuko na Elfas Obedi, na kama walivyoweza kukueleza kwamba unaweza ukawasiliana nao, namba za simu zitapita hapo chini mwa skrini ya TV yako, na utaweza kuwasiliana nao kwa mahitaji yoyote yale, unaweza ukawasiliana nao. Jina langu ni Baltazar Joseph, ni kuambie ama nikusii tu kwamba tukutane wakati mwingine. Asanteni.